Mimi nimefika hapa kuna manyumba nyumba hivi naona yamepangana pangana yani yapo mengi mengi.
Halo?
Eh.
Si nilikwambia uchukue bodaboda?
Mimi nakwambia sipandi bodaboda, natembea kwa mguu. Yaani nitoe hela yangu kwa niaba ya bara, kumbe mnijue sasa.
Haya, nisubiri hapo hapo nakuja.
Ah. Hela yangu eti. Wa jamani, huku ndani kila kitu ni hela, hadi kwa mguu. Peke peke yenyewe ina matairi mawili. Nina miguu miwili. Wewe unaona ni wa leo mimi?
Unajua mimi?
Eti nikujue. Kwenda.
Ha?
Nikujue nini? Wewe unanifahamu mimi?
Kwani unijui? Unifahamu kweli?
Yesu ndo wale wale mnakuwa mna makua makua na makua makua. Mamdogo.
Eh, hivyo.
Wewe ulikuwa unamfanya nini mwanangu?
Alikuwa anataka kuniibia simu.
Nilikuwa namuelekeza tu huyo.
Yaani wewe hebu toka zako wewe.
Alikuwa anataka kuniibia kabegi.
Wewe mama wewe,
Nini?
Alikuwa anataka kuniibia kabegi huyo.
unanijua mimi? Haunijui? Hebu ulizia kote mitaani huko.
Ondoke mwanangu.
Washamba nyie. Ondokeni zenu.
Kwa alikuwa anataka kuniibia kabegi na simu. Eh. Unaona? Nini mama?
Nguo gani hizo umevaa? Mbona zinatoa harufu hivyo?
Yaani hizi nguo mdogo, yani toka majuzi niko kwenye nani hiyo treni. Sijafua, sijaoga, yani sijaenda msalani. Nipo nimekaa kwenye keti. Basi ngoja nikabadilishe.
Kabadilishe, maana babako mdogo ana kauli yake anasema kwetu tunapokea wageni wakiwa wasafi, hatupokei wageni wachafu.
Sawa, shika mama, shika mama nikabadilishe. Unaona mama?
Ndiyo mwanangu.
Eh? Mama nimependeza eh?
Umependeza.
Unaona na yeye.
Yaani umetoka kuinunua sasa hivi?
Huu ni wachafu tu mama.
Hapana we mtoto wewe. Haya makopo yako yana ukurutu.